Tutaweka lami. Lakini pia pale kwenye hospitali yetu tuna changamoto ya nyumba ya watu waliotangulia mbele ya haki. Sasa hivi tuna changamoto, ni kweli tulipata magari zaidi ya 6, yote niliyoahidi, mtakumbuka zile ambulance tumezileta zote na nilikabidhi, uongo kweli? Lakini bado juzi nilikuwa naongea na mganga mkuu, alinipigia simu na nakumbuka hapa mpaka alinitumia message, akaniambia bado tuna changamoto ya kupata gari moja tena pia ya ambulance. Fanya fanya huko taratibu tena kama itawezekana, ili tuweze kupata nyingine ya nyongeza. Nikamwahidi kwa uwezo wa Mungu tutaipata gari hiyo. Nimeshaongea na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Jenista Mhagama, na bahati nzuri wakati naanza kazi ya unaibu waziri nilikuwa naye ofisi moja na sasa ni waziri wa afya. Nimemuomba kwa macho yake hivi nimeona amekubali. Mpigeni makofi. Maana unamuomba mtu unamkazia macho na unamwangalia, au sio? Kwa jinsi tulivyojibu na majibu yake ni kama amekubali, lakini nitaendelea kusisitiza na ikishindikana kabisa nitakuja naye hapa ili aje awajibu kwamba imeshindikana yeye mwenyewe. Kwa hiyo hilo nalo nimwambie dokta mganga mkuu, lakini kwa mkoa pamoja na wilaya, hilo nitalifanyia kazi. Tuliomba pia maboresho, mtakumbuka kwenye sekta ya afya tukaomba maboresho ya hospitali yetu pale ya Kambarage, Mheshimiwa Mwendapole ameigusia, lakini niwaambie jengo la OPD tuliweka milioni 500. X-ray ilikuwa ni muda mrefu, hata nilipozunguka mara ya kwanza mtakumbuka katika kikao cha mwenyekiti wa wazazi taifa lilipokuja nilieleza kuhusu changamoto ya X-ray, lakini nikaeleza pia changamoto tuliyokuwa nayo ya uzio. Niwaambie habari njema ni kwamba kupitia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na mimi mbunge wenu na waheshimiwa madiwani, tayari ukuta umeanza kujengwa na X-ray tunayo pale. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi hapana Tanzania. Tayari maboresho yanafanyika kwenye kituo chetu cha afya, lakini bado kwa sababu mgawanyiko wa kituo cha afya kilikuwa kinahudumia watu wengi, ile pale hospitali yetu iliyokuwa tunaita ya rufaa sasa ya mkoa, na penyewe tumeweka fedha zaidi ya shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya kufanya maboresho. Sikuombei kwa Mwenyezi Mungu ugue, lakini si mbaya kwenda kuangalia kilichopo. Hata kama haumwi, nenda hospitali, vifaa vya kisasa vipo, ukapimwe tu. Wakati mwingine wewe kuuliza daktari, ukiona kabisa amekutenga kwamba na kweli haumwi, ila unataka kuangalia kama vifaa vinafanya kazi, wewe mwambie naumwa filigisi. Filigisi wewe, nenda pale kaangalie. Tumeweka pesa zaidi ya bilioni 1.3, maboresho yanafanyika hospitali yetu ya mkoa yapo. Lakini pia ukienda kwenye eneo jingine ambalo tuliona wananchi wa upande wa kule Mwamalili, Seseko, Bushola walikuwa wanapata shida. Leo ukiangalia Seseko na Bushola tayari vituo vya afya vinafanya, zahanati zinafanya kazi. Tumemaliza. Kwa hiyo kama una kituo cha afya kule, Mheshimiwa diwani yuko hapa, kama kuna changamoto kule ukaona ni kubwa zaidi kwenda kituo cha afya, tukasema hapana, usihangaike kutafuta Kambarage, ishia pale Ihapa. Tukaweka kituo cha afya kwa thamani ya shilingi milioni 500. Shinyanga wewe ipo na kinafanya kazi pale. Tumebakiza kukamilisha vifaa tiba na awamu ya kwanza ya mwaka wa jana 2023/24 kwenye bajeti tulipata shilingi milioni 650 kwa ajili ya kununua vifaa tiba kwenye hospitali zetu na zahanati. Pale kwa kaka yangu Koliba pale Maseke, pale nani unafahamu zahanati yako inafanya kazi mzee, uongo kweli? Hapo Ndala vipi? Makamilisho, uongo kweli? Bado nalilenga tu eneo tunafanya kazi na tutakamilisha pale. Na maeneo mengine yote zaidi ya zahanati 7 zinafanya kazi mpaka Kitangiri. Yote hii ni kwa sababu tuliahidi, mkatuamini, mkatupa kura, leo tunaenda kutekeleza. Yapo maeneo mengine ambayo yamebaki ni ukamilishaji kwa kweli. Na mimi naeleza kwa mfano Ngokolo pale, nimewaambia juzi kwenye Mwenge wa Uhuru wakati unapita, nikawaambia na waachieni changamoto. Tulikuwa tujenge shule pale Ngokolo pale, shule niliyoenda kuitembelea nilikuwa napeleka kompyuta Ngokolo Sekondari. Nilipofika nikaambiwa kuna idadi kubwa ya wanafunzi. Walimu wakanisihi kama inawezekana basi tuongeze eneo hapa tujenge, tuongeze madarasa. Nikamwambia badala ya kuongeza madarasa bora tuweke shule nyingine mpya, niacheni niende nikafanye kazi.
Tulifanya kazi hiyo. Nakumbuka wakati huo naibu katibu mkuu alikuwa Msonde na waziri wakati huo kabla hajahamishwa alikuwa Mama Angela Kairuki TAMISEMI. Nikaomba na nikaandikiwa barua kwamba umepata shule na utaenda kujenga kwenye eneo uliloelekeza Ngokolo. Alipokuja Msonde hapa Ngokolo, tukakuta eneo halipo la kujenga shule, wananchi wamejaa na kila eneo lina mtu. Tukasema hii ngoma irudi. Ilikuwa fedha zirudi, mstahiki meya akasema mzee, hebu kaba vizuri hapo pamoja na waheshimiwa madiwani, wekeni mpango tuangalie wapi tuna uwezekano hii shule tusipoteze. Badala ya fedha kurudi tukazikaba, tulipozikaba tukahamisha shule ikaenda tu jirani pale kata ya Ndembezi, tumeijenga na mwenge wa